Leo katika stori za Jem katika mitandao ya kijamii tunayo stori ya dada mmoja aliyefahamika kwa jina la Nimo, na yeye ndio atakayetupa stori ya leo siku nzima. Hope ni mzima, napenda kushare na wewe hii stori yangu, naweza kunishauri. Mimi ni mwenyeji wa Tabora, wilaya ya Igunga. Nimekulia katika Ukristo na nilipata mtoto wa kwanza bila ya kuolewa 2021. Baada ya miaka miwili, yani 2023, nilipata mwanaume anaishi huko Dar na akanishawishi kuwa nitoke nyumbani nije Dar kuishi naye. Ilikuwa ngumu kumwelewa kwa haraka haraka, lakini baadaye nilimwelewa na nikatoroka nyumbani kwa kushirikiana na dada yangu. Hivyo ilikuwa ni 2014. Nikaishi naye Dar mpaka 2016, ndipo alikwenda nyumbani kuomba radhi na kujitambulisha kwa wazazi wangu. Basi baada ya kutoka nyumbani alirudi Dar na kunishawishi nibadili dini kuwa Muislamu aweze kunioa kwa ndoa bila kubisha, maana nilimpenda sana. Nilibadili dini. Kitendo cha kubadili dini kiliwakasirisha familia yangu mpaka ikafikia wakati nikatengwa na ukoo mzima. Dada, hata nikipata tatizo lakini wa kunisaidia hakuwepo. Basi mwenzangu akaniambia, usijali, umeshabadili dini, mimi nakuoa na dini yangu itaniruhusu hata ukifa nitakuzika mimi mwenyewe. Baada ya hapo nilimtafuta mama yangu nikamwomba radhi, naye akanisamehe na akaniambia, mwanangu olewa, mimi sina kinyongo. Basi kwa ridhaa ya mama nilifunga ndoa yangu tarehe 24 mwezi wa 5 2017 rasmi. Nikaanza maisha ya ndoa. Kwa kipindi chote hicho nilikuwa sijapata mtoto, ila baada ya kunywa madua na makombe kwa mara ya kwanza 2018 nilipata mtoto wa kiume anaitwa Haitham. Maisha yalikuwa yamesukosuko sana, lakini nilichagua kuvumilia, maana niliwaza tayari katika familia nimetengwa, tayari nina mtoto, nitampeleka wapi? Basi dada, nilivumilia mengi. 2021 nilipata tena mtoto wa kiume anaitwa Alian. Pia mateso yaliendelea kuwa mimi ni golikipa, sitaki kazi. Dada, mwaka jana nikaanza vibiashara, nilianza kuuza mchele madukani na kwenye vishure vya mtaani. Mtaji ulikuwa, nikaona nibadili biashara, nikaanza kuuza vitu vya madukani, yaani nachukua unga, sukari, mafuta ya maduka na ndoo maduka makubwa na nasambaza maduka ya mtaani. Mtaji wangu ulifikia milioni 14 na pesa za watu milioni 5. Jumla nilikuwa na milioni 19, lakini kwa bahati mbaya ya siku nakwenda bank nilikutana na watapeli wale wanaotapeli kwa njia za giza. Yaani nilipumbazwa akili na nilijikuta kwa mkono wangu nimetoa pesa katika mkoba na kuwakabidhi watu nisiowajua. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11. Baada ya hapo ndipo maisha yangu yalibadilika. Dada, mwanaume kanikimbia, kaniachia watoto wawili na yule wa kwangu, jumla ni watoto watatu, na nina ujauzito wa miezi 5 na inakwenda wa 6. Marafiki, majirani wote wamekuwa maadui zangu ghafla, kunicheka na kunitenga. Sina ndugu, sina rafiki zaidi ya dada mmoja tu ndiye niliyemsaidia kipindi ninapokuwa na chakula watoto wangu. Tulikuwa tumepanga nyumba nzima, kodi imeisha toka mwezi wa kwanza. Nimepewa notice nihame. Kesho tarehe 1, mtoto mmoja anasoma shule ya kulipia, naye anadaiwa ada, sijui pa kuelekea, sijui nalisha nini watoto, sijui naishi vipi. Mwanaume kaniblock na kila akitafutwa anaongea maneno ya kunidharau. Kiufupi amegeuka adui mkubwa kwangu, na sasa nimeona kuwa kero kuhusu mimi na watoto zimezidi. Ameamua kubadilisha laini, ndugu zake wamemtafuta mpaka wamekata tamaa, na mwisho wamenishauri niendelee na maisha yangu, wao hawana namna. Kuna muda nawaza mawazo mabaya sana, natamani kujitoa uhai dada.
Nimekuwa mtu wa stress kupitiliza, maana sina njia ya kukomboa na haya maisha yanaumia. Nina watoto watatu mpaka sasa, wawili wanasoma, mmoja bado mdogo hapa. Nina ujauzito ambao hata sijui nalia vipi. Baada ya kodi kuisha nimefukuzwa nilipokuwa naishi. Kwa sasa nimestiliwa na mama ambaye nilikuwa nikimsaidia chochote kitu kipindi ambacho na mimi nilikuwa vizuri, lakini changamoto ni maisha ya hapa na watoto hawa watatu wangu. Kiukweli napitia stress sana. Dada, ninachokuomba, naomba unishauri.